Kama mimi nimefanya jambo lolote la kumtorosha yule bibi, niko tayari mnimalize, lakini sijafanya hivyo mtukufu.
Toka mwanzo nilikuona tu kwamba wewe una kinyengemulo fulani hivi cha usaliti. Sasa mimi nakwambiaje, utachukua nafasi yake.
Kwa namna gani Malikia?
Tunakumaliza.
Sasa mimi nichukue nafasi yake kwa kosa lipi? Huwezi kunihukumu kwa namna hiyo Malikia. Mimi sina hatia.
Unaongea na mimi kwa sauti ya ukali wakati unajua fika kwamba umefanya upila, tena upila uliopitiliza. Haiwezekani umtoroshe bibi ambaye ana mipango ya kuivuruga mipango yangu. Lazima nikumalize mashavu.
Sina kosa mtukufu Malikia, na huwezi kuniondoa katika ulimwengu huu pasipo hatia. Mimi nina familia.
Labda sio mimi Karaba Mjegeje, huwa sina huruma na mtu yoyote ambaye anajaribu kuivuruga mipango yangu.
Eti mimi Jafari Kidundo najaribu kuivuruga mipango yake? Mimi najaribu kuivuruga mipango yako kwa namna gani Karaba? Kwanza wewe una mipango gani katika kasiri hii ya Hamdala Kiuno?
Wewe unataka kuijua mipango yangu kama nani? Halafu kwanza wewe ni nyuki wa mashine tu. Naona unaelekea kuwa mfu. Naweza nikakwambia tu kwa sababu hauna madhara. Ukweli ni kwamba nataka niipindue hii kasiri iwe katika mikono yangu. Nitawamaliza wote mabwabwa nyie.
Aha, kumbe we hapo Karaba ndio mipango yako. Unataka kumaliza chifu? Chifu?
Chifu Meka, hivyo umechanganikiwa? Unadhani atakusikia? Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu, nitakumaliza kabla hujamwambia chochote huyo chifu wako Pila.
Lazima nikuanike mshamba mmoja hivi. Kumbe ndio chanzo cha takataka zote zinazotokea hapa, si ndio?
Mashavu mwenye umbo namba 8, we mrembo tu beautiful kwangu, huwezi kunitisha. Tangu lini ushaona kijakazi bwabwa anabishana na malikia wake? Wewe ni mfu. Ongea mara mwisho mwisho, unaondoka unaiacha dunia hii.
Mimi sikatai nitaondoka, lakini uchafu wako Karaba hautadumu milele.
Unahubiri, unadhani mimi nitakusamehe? Na vile nishakwambia siri zangu, hata huu mlango hapa hutaugusa na kumaliza.
Utanimaliza vipi Cheupe? Una uwezo wa kupambana na mimi mkono kwa mkono wewe?
Na kushindwaje wewe kidogoli?
Kidogoli kivipi?
Nani asiyejua hapa katika kijiji cha Mwanamboka kwamba wewe una cha mnene?
Unamaanisha nini Karaba?
Kibamia.
Acha ubwabwa Karaba, hizo ni dharau, tuheshimiane. Kwanza naomba unipishe nipite nikaongee na chifu kabla sijakuchapa kichwa kwenye kidonge hicho.
Na wewe unahisi unanichukulia poa kwa sababu nimeweka sura ya kutabasamu usoni, unahisi labda na kuchekea chekea. Niko serious. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Fyatuka.
Unanipeleka wapi Karaba? Usinivute.
Shuaini, nitakuja huko tumalizane. Bwabwa we.
Askari, yuko wapi Jafari Kidundo?
Yes, chief. Bado hajatokea.
Hajatokea chifu. Sasa huyu bwana mdogo ni dakika 30 sasa zimepita, nusu saa tangu ni mtume aende akamalizane na yule bibi kule katika sel. Hadi sasa hivi bado hajarudi. Ina maana bibi yule kizee amemshindwa. We Jafari Kidundo, Jafari Kidundo. Askari, mmoja kati yenu aende akamcheki Jafari Kidundo, alafu uje unieleze anafanya nini muda wote huu.
Yes, chief.
Achana naye chifu.
Kwa nini Karaba?
Jafari Kidundo, askari unayemwamini kuliko wote hapa katika kasri ya Hamdala Kiuno, ni msaliti. Amemtorosha yule bibi na yeye mwenyewe ametoroka.
Jafari Kidundo, Jafari Kidundo. Ha, manyuzi. Nitamchinja kwa mikono yangu bwabwa huyu.
Chifu, ndio maana mimi nakwambia lazima uwe mkali, tena uongeze ukali kweli kweli kwa hawa askari wako. Usilegeze domo. Usifanye Umeona alichokifanya Jafari Kidundo? Amekuona wewe ni bwabwa na hauna cha kumfanya.
Cha kumfanya ninacho. Kwanza kanivuruga akili, nimevurugwa. Sasa hivi nitakuwa mkali kupitiliza. Askari, nendeni mkamtafute Jafari Kidundo popote alipo, na kama inawezekana muniletee kichwa chake tu hapa.
Yes, chief. Sawa, chifu.
Sawa chifu. Haya, nyageni manda.
Safi kabisa. Chifu, lazima uwe mkali, tena uwe mkali kupitiliza, la sivyo wanakupanda kichwani hawa mabwabwa.
Karaba mke wangu, vipi sasa kuhusu yule bibi? Kama amechurupuka katika mikono yangu, maana yake maisha yangu mimi chifu Hamdala Kiuno yatakuwa katika hatari kubwa. Si atanimaliza yule?
Tatizo lako Hamdala Kiuno, umemlealea sana yule bibi. Nilikwambia mimi toka siku ya kwanza, mmalize. Ukamlealea ukamgeuza geuza sijui ulikuwa unamtaka. Haya sasa amechurupuka. Sasa nikwambie kwa taarifa yako, jiandae tu kulinusa kwapa.
Usiseme hivyo Karaba. Unajua mimi bado nautaka ugali na mlenda we. Mimi nahitaji ulinzi mkubwa sana.
Unataka ulinzi wa aina gani sasa chifu?
Wakusanya askari wangu wote waje hapa katika jumba la chifu wanilinde mimi.
Yaani unanichekesha. Hivyo unadhani hawa askari wanaweza kupambana na yule bibi mchawi?
Sasa nitafanya nini Karaba?
Nisikilize we chifu, yule bibi ni nyang'au kupitiliza, chawi la machawi. Anaweza akakumaliza mbele ya askari wako na wasimuone.
Sasa nafanya nini mke wangu Karaba?
We kubaliana na hali tu, ili mradi yule bibi katoroka, muda wowote we chifu jalajalalu.
Jalajalalu kwa namna gani? Hivi Karaba unanitaka? Unaonekana kabisa unafurahia kifo changu. Sasa kwa taarifa yako, mimi si wa leo wala kesho. Mimi siwezi kuondoka hapa kirahisi namna hiyo. Naondoka kiti changu na kiacha kwa nani? Mjomba wangu Shemtoi ametoweka, simuoni. Sasa siwezi kumalizwa kinyabumbu namna hiyo. Nitieni Shabani Ngunga, yule mganga mwiteni hapa aje.
Yule Mombasa, Mme wangu chifu Hamdala Kiuno, Shabani Ngunga hana uwezo wa kukulinda wewe, ndo wale wale tu.
Karaba usinishauri, namhitaji Shabani Ngunga. Nimekwambia namhitaji Shabani Ngunga aje anilinde. Kwisha habari. Nyie askari mlobaki hapo, nendeni mkamuite Shabani Ngunga, mwambieni Chifu Hamdala Kiuno anakuhitaji.
Naam chifu.
Sawa chifu.
Sawa chifu.
Usinitolee macho mkulu, na kuuliza we hapo kusoma huwezi, ina maana hata hiki kidonge kichwani ukioni.
Nimeiona koroboi hiyo, kitunguli mdundo. Imekuwaje tena? Mbona shauri nsoka? Asumani Kwicho mkulu.
Asumani Kwicho huyo.
Mkulu, takataka yako hii Athumani Kwicho. Badala ya kumkaribisha mimi, yeye ndo kanikaribisha. Tena kanikaribisha kishaulini namna hii.
We Asumani Kwicho, we usiitike
Oi,
Ninaitika kibabe.
kibabe hivyo.
mie naitika vyovyote vile, msinipangie, kwa sababu mie sijawambia mnilete huku, mmenileta wenyewe.
Anadharau.
Mkulu, hizi ni dharau kwa kweli. Athumani Kwicho anaitika kibeberu mbele ya hekalu la wachawi weusi. Ah, hizi ni dharau. Wachawi weusi eh? Wachawi weusi eh? Huyu bwana anajiamini sana, lakini kwa sababu kashaingia katika hekalu la wachawi weusi, yupo kwenye himaya yetu. Huyu ni mchumba tu. Waswahili wanasema kuku wa kwetu ya manati ya nini yameishika. Wanasemaje vile, manati gani imeshikwa na kuku? Kuku wa kwetu ya nini kumshikia manati ya manati yao imeshikwa na kuku au Ehe, kuku wa kwetu ya nini kumshikia manati?
Kuku wa kwetu kwa nini kumshikia manati? Na kama ni kuchinjwa, mkulu, chonde chonde, mi naomba huyu bwana hakuna haja ya kumpeleka machinjioni, tunamchinjia hapa hapa kilingeni. Ndoto hizo mwaota mchana kweupe. Ushawahi kumwona wapi tembo akatishwa na sisimizi?
Sisi sio sisimizi wewe.
Anasemaje huyu?
Nyie wachumba tu.
Sisi wachawi weusi.
Sisi ni wachawi weusi.
Ah, wapi mablack beauty nyie, mablack beauty hao, hamna chochote na hamwezi kunifanya chochote mie Athumani Kwicho.
Ana matusi anatutusi.
Matusi hayo.
Leo nitaisimamisha dunia kwa tukio la kinyabumbu ambalo halijawahi kutokea. Nondo, kabla sijamteketeza huyu bwana, na kuomba nenda akalipize kisasi, kamtie makofi yale yote aliyokutia.
Sawa mkulu.
Changamka sasa mwanangu, umepata vya mdonyole, vya mseleleko hivyo. Nenda kamtie makofi yote aliyokutia.
Sasa namwachaje huyu?
Tena ukaze kishundu, tunataka tusikie baruti hapa.
Tayari mkulu, nimemaliza. Kwa hiyo umelizika? Alinipiga mawili tu.
Sijapata kuona makofi matamu kama haya tangu nzaliwe. Hapana, niongeza lingine.
We Nondo hujakaza mkono eh?
Mama, mbona nimekaza mkono? We, mimi nishakupiga makofi yangu mawili yanatosha.
Hapana, mie hayo makofi ya ntia kinyemulo nayataka. Niongeze lingine tena. Nondo mwanangu, hebu sogea hapo, kaa naye mbali huyo.
Kama bwabwa.
Mkulu, huyu Athumani Kwicho anataka kujimwambafai mbele ya kilinge chetu. Sasa hizi ni dharau. Hakikisha unamchapa kimbola ateketee live bila chenga.
Asumani, Asumani Asumani, Asumani Asumani Ngoja nimuonyeshe unyabumbu sasa.
Togwa. Togwa. Togwa.
Mbona kimekataa?
Manake kwanza ncheke. Mimi nishawambia toka mwanzo kwamba nyie ni mablack beauty tu kwangu. Mablack beauty oye! Mmeutenga eh? Sasa leo ngoja nikuonyeshe unyampila mie. Nikuonyeshe unyampila.
Anataka mfanye nini mkulu?
Mkulu kimbia.
Kimbia mkulu.
Ah we, mimi siwezi kumkimbia mchumba tu huyu.
Athumani Kwicho ukwaju, badilisha kidonge hiki kuwa kiumbe cha ajabu. Fyatuka.
Mkulu unajisikiaje?
Nahisi kishundu kinafanya bwiku bwiku. Uta tena nimi.